Kupata mtoto wa kiume ni rahisi endapo ukifuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho, kwani mwishoni wa video hii ninakwenda kuonyesha jinsi ya kupata mtoto wa kiume na mambo gani ya kuzingatia ili kuweza kupata mtoto wa kiume.
Hii ni Science Tip, karibu katika channel yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia uguse kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.
Kitu cha kwanza cha kufahamu ili kuweza kupata mtoto wa kiume, lazima ufahamu urefu wa mzunguko wako. Ili kufahamu urefu wa mzunguko wako, inabidi uanze kuhesabu siku ile unapoingia hedhi kama namba 1 mpaka siku nyingine ya kuingia hedhi ya mwezi ujao. Yaani ukiingia tarehe 1 au ukiingia tarehe 5, hiyo siku unaoingia hedhi itakuwa namba 1. Utahesabu mpaka unatoka hedhi, zitapita siku mpaka hedhi nyingine inayofuata, huo ndio utakuwa urefu wa mzunguko wako. Kama ukipata siku 25, ukipata siku 28 au ukipata siku 32, huo ndio utakuwa urefu wa mzunguko wako. Kwa hiyo ili uweze kupata mtoto kiume lazima ufahamu urefu wa mzunguko wako. Ukishafahamu urefu wa mzunguko wako, kitu cha pili ni kuweza kufahamu siku yako ya hatari. Ili uweze kufahamu siku yako ya hatari, inabidi uchukue urefu wa mzunguko wako utoe siku 14, kwa sababu kitaalam yai hukomaa baada ya wiki mbili. Hukomaa baada ya wiki mbili. Ndiyo maana tunasema ili ufahamu siku yako ya hatari, chukua mzunguko wako toa 14. Yaani kama mzunguko wako umepata siku 28, ambao ni mzunguko wa wanawake wengi sana huwa wanaangukia hapa kwenye siku 28. Ukitoa 14 unabaki na 14. Yaani siku ya 14 ndiyo siku yako ya hatari. Ukishafahamu siku yako ya hatari, lakini hii hapa inatumika kwa mizunguko zote, hata mzunguko wa siku 30, mzunguko wa siku 28 au 21. Kwa mfano, ukiwa na mzunguko wa siku 30, utatoa 14, utabakia na 16. Maana nzima siku ya 16 ndiyo siku yako ya hatari. Kama mzunguko wako ni wa siku 21, basi utachukua siku 21, utatoa 14. Siku zilizobaki ambazo zitabakia 7, siku ya 7 ndiyo siku yako ya hatari. Na ili uweze kupata mtoto wa kiume, lazima ufate hatua hizi ninazokwenda kuonyesha. Hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho, kwani nakwenda kuonyesha hatua kwa hatua. Nadhani tumeshamaliza kufahamu jinsi ya kuhesabu urefu wa mzunguko wa hedhi na tumeweza kujifunza jinsi ya kufahamu siku yako ya hatari. Sasa kipengele kinachofuata au hatua inayofuata ni kufahamu sasa ni siku gani sahihi ya kuweza kupata mtoto wa kiume. Ili uweze kupata mtoto wa kiume ni lazima ufanye mapenzi siku ile ile ya hatari, kwa sababu mbegu za mwanaume zipo za aina mbili, kuna mbegu za kike na mbegu za kiume. Kitaalamu, mbegu za kiume huwahi kukimbia zaidi zinapoingia ukeni kuliko za kike. Na sifa nyingine ya mbegu za kiume, zinaweza kukaa siku mbili tu ndani ya tumbo la mwanamke zikisubiria yai kurutubisha. Lakini mbegu za kike zinaweza kukaa hadi siku 3 zikisubiria yai kurutubishwa. Hivyo basi, unapofanya mapenzi siku ile ya hatari, linakuwa yai la mwanamke limekaa linasubiria mbegu lirutubishwe, na wakati huo mbegu za kiume zinakimbia haraka zaidi kuliko mbegu za kike. Hivyo unapofanya mapenzi siku ile ya hatari, una 80% ya kuweza kupata mtoto wa kiume, kwani mbegu za kiume zitakimbia haraka sana kuliko mbegu za kike, na zikifika kwenye yai zitarutubisha mapema kabla mbegu za kike hazijafika, na hapo utapata mtoto wa kiume. Hivyo inashauriwa unapotaka kufanya mapenzi, hakikisha kwa mfano wewe mzunguko wako umepata ni wa siku 28. Kupata siku yako hatari unatoa 28, unatoa 14, ambapo unapata siku yako hatari siku ya 14. Hivyo basi utachukua ile 14 ambayo ndio siku yako hatari, utarudisha siku moja nyuma, yani kuanzia siku ya 13, 14 na 15. Hizi ndio siku za kufanya mapenzi na kuweza kupata mtoto wa kiume. Nadhani tumeelewana. Tumia hali hii katika mizunguko zote, mzunguko wa siku 35, 21, 20, 30, unafanya hivyo hivyo, kwa sababu katika mizunguko zote hizi zina siku yake ya hatari tofauti kutoka mzunguko mmoja hadi mwingine. Kwa mfano, ukija katika mzunguko wa 35 utachukua 35 toa 14, ambapo utapata ni nadhani ni 21. 21 itakuwa ndio siku yako ya hatari. Hivyo basi, ili kuweza kupata mtoto wa kiume, hakikisha unafanya mapenzi kuanzia siku ya 20, 21 na 22. Kwa kufanya hivi, kwa mtu mwenye siku 35, mzunguko wa siku 35, ana asilimia 80 ya kuweza kupata ujauzito. Tumia hali hii katika mzunguko zote kama nilivyosema, kuanzia 35 mpaka 21. Lakini ili njia hii iweze kutumika ipasavyo au iweze kufanikiwa kwa asilimia 80 au 90, inabidi uzingatie mambo yafuatayo. Mwanaume ni lazima awe na mbegu za kiume za kutosha. Yaani, mwanaume inabidi asubirie siku nyingi bila kufanya mapenzi ili mbegu ziweze kujirundika ziwe nyingi zinapoingia kwenye uke ili ziweze kukimbia kwa haraka. Yaani kwa kifupi ziwe nyingi. Sheria ya tatu, lazima mwanamke awahi kufika kileleni kabla ya mwanaume, kwa sababu mwanamke anapofika kileleni kabla ya mwanaume huwa anamwaga yale maji ambayo yale maji huwa yanakwenda kufanya chemical neutralization, inakwenda kuneutralize ile hali ya kemikali katika uke, kwa sababu uke una hali ya kemikali ambayo inaua mbegu za kiume sana kwa asilimia kubwa. Hivyo basi anapomwaga yale maji, yanapokwenda kuneutralize ile hali, mbegu za kiume zinapokuja kupita zinakuwa hazidhuriki na ile hali ya kikemikali. Ili kujifunza zaidi, tumekokea video hizi hapa. Hakikisha unatazama video hizi au hakikisha unagusa moja ya video hizi kuendelea kujifunza zaidi. Asante na karibu tena katika chaneli yetu ya Sayansi Tips.